Naam, nimeweza kusogezea bustisha kitumbua cha mkeo muhogo ukiwa ndani,fanya mambo haya matano, atawataja wanaume aliochepuka nao. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna namna ya kuweza kubustisha kitumbua cha mke wako ili aweze kupata nyege zaidi, na hali hiyo itamfanya pia aweze kupata raha zaidi, na inawezekana pia akawataja wanaume ambao alishawahi kuchepuka nao kama mpo katika mahusiano au kama mpo katika ndoa. Ni rahisi kuweza kuwataja kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata, kutokana na jinsi ambavyo utamfanya aweze kupata hisia zaidi. Jambo la kwanza, zungusha kiuno kila kuta za kitumbua mpaka uhakikishe mwanamke anaanza kulalamika kwa mahaba. Mfano, Isaac bwana, endelea, usiache utamu jamani. Hii itamfanya mwanamke hawezi kusisimka zaidi, na pia ni rahisi pia aweze kuwataja michepuko baada ya kuzungumza huo mfano kama nilivyosema, Isaac jamani, usichome, nasikia utamu, nilitoka na Juma. Hii ni kwamba atapata hisia kali zaidi. Na pia namba mbili, chomoa muhogo taratibu ila usitoe wote, na kisha rudisha taratibu kama utaki. Mwanamke lazima atoe kelele za uba zito, mfano Isaac kanya kanya kanya, ndani yako tamu, nakupa yote baby. Hii ni kwamba atasisimka zaidi, na pia kutokana hivyo ataweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuweza kuifanya ili mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na pia namba tatu, muhogo ukiwa ndani ya kitumbua hakikisha unadirisha ndani kwa ndani. Mwanamke lazima atoe kelele za uba, mfano ya Isaac jamani, acha bwana tamu. Hii ni kwamba atakuwa anasisimka, na pia utaweza kufanya kitumbua kisisimke zaidi unavyokuwa unadindisha kwa ndani alafu unaacha. Kwa hiyo mwanamke atasisimka zaidi. Kwa ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuifanya. Na pia mbinu nyingine, ukiwa na pampu na kuzungusha kiuno, hakikisha unampapasa kisimi kwa ufundi. Mwanamke atapiga kelele za uba, mfano Isaac jamani, usiache, nisugue hivyo hivyo mpenzi. Hii ni kwamba mwanamke atakuwa anasisimka sana sana sana. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Kwa hiyo endapo kama utakuwa unafanya hivyo, utamfanya mwanamke kitumbua chake kibustiwe kwa sababu ya hisia zaidi. Na pia namba tano, mweke staili za kukuna vizuri kitumbua ila epuka kuchomoa muhogo ukiwa unambadilisha hizo staili. Mfano staili ya ubavu lazima akojoe ubongo, utasikia anazungumza kwa uba zito, mfano Isaac nakojoa, endelea hivyo hivyo, nakojoa nakojoa. Hii ni kwamba atasisimka zaidi, na hali hiyo utakuwa umebustisha muhogo, na ni rahisi kuweza kuwataja michepuko ambao alishawahi kutoka nao. Kumbuka, ukimfanyia haya mwanamke muhogo upo ndani ya kitumbua, lazima kitumbua kilizike siku hiyo. Mwanamke anaweza kutajia wanaume aliochepuka nao kutokana na utamu atakaopata kwenye kitumbua chake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufanya hivi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote, hali ambayo itaweza kusaidia wewe pia kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unanicheki ili uweze kupata hiki kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa.